Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Okay, yes bwana, kwa Tanzania ukitaja moja kati ya wadada ambao wamejizoelea umaarufu mkubwa sana kupitia zile kazi ambazo wanafanya sasa hivi, hutosita kumtaja mwanadada ama yule aliyekuwa Miss Tanzania mnamo mwaka 2006, anamzungumzia Wema Sepetu ambaye anajiita Tanzania Sweetheart kutokea hapa hapa Tanzania kwenye upande wa Bongo Movie kupitia zile kazi ambazo anafanya. Lakini licha ya misukosuko ambayo imemkuta hivi karibuni, kumekuwa na rumors ama kumekuwa na maneno mengi sana kwa mashabiki kuanza kusema kwamba Wema Sepetu inawezekana sasa hivi kafuria, apati madili kama vile ilivyokuwa mara ya kwanza kutokana na zile skendo zake ambazo amekuwa akifanya mara kwa mara. Lakini issue iko hivi, bana, Wema Sepetu design kama amelamba dili lingine jipya kupitia kile kitu ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, na licha ya kusemekana kwamba kwa sasa hivi ustaa wake Wema Sepetu umepungua, na mzungumzia star huyo sasa wa filamu wa Bongo Wema Sepetu amekula shavu jingine baada ya kualikwa kama mgeni rasmi kwenye usiku wa Zanzibar Sweetheart utakaofanyika pale Zanzibar Beach Resort hivi karibuni. So Wema Sepetu alisema hivi, tayari ameshalipwa kiasi cha shilingi millioni 7, shilingi millioni 7 za Kitanzania. Hivyo anamshukuru mwandaaji wa tamasha hilo kwa kuona umuhimu wake na kwamba ametambua bado anapendwa. Akaendelea kwa kusema kwamba hivi, bado nina mashabiki wengi sana, maana mpaka nimeweza kupata nafasi hii sio mchezo. Nawashukuru sana waandaaji kunipa nafasi hiyo, na hapa kila mmoja ataona muonekano wangu siku hiyo ya tarehe 1 mwezi ujao, alisema hivyo Wema Sepetu. So hayo ndo maneno ambayo Wema Sepetu ameongea baada ya kulamba hilo dili la shilingi millioni 7 za Kitanzania kwenye ule usiku wa Zanzibar Sweetheart utakaofanyika pale Zanzibar Beach Resort hivi karibuni na vitu kama hizi hapo. Sio ni story ambayo ilikuwa inamuhusu Wema Sepetu. Kinachotakiwa fanya hivi, bonyeza hiyo button nyekundu hapo ambayo imeandikwa subscribe, alafu nenda pale pembeni kwenye mkono wako wa kulia kuna alama ya kengele inayobonyeza, utakuwa ume turn on notification na utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari moto moto ama matukio yote ambayo yamejiri kuhusiana na maselebriti wetu kutokea hapa hapa Tanzania.